Nimefanikiwa kusimamia wasanii wengi, lakini pia mziki ni biashara, kwa sababu kuna wengine wanakuja unawasimamia, then maybe baadaye wanaona kwamba vitu haviendi sawa, wanaendelea na biashara zao. Lakini so far sasa hivi na Damian So, na Shilole, na Barnaba, na Shetta. So yeah.
Okay. Na katika hao wote msanii gani amepiga endorsement nyingi sana? Ni madili mengi, fedha nyingi kwa huu mwaka mpaka sasa, japo tukiwa tujamaliza.
Huu mwaka ndo unaisha. Kiukweli kabisa Shishi amepata endorsement nyingi sana katika kipindi hiki cha huu mwaka 2018, na brand yake imekuwa inakuwa kila siku, unajua. So tunajaribu kupush pia mwaka unaokuja tujaribu kupata vitu vikubwa zaidi, unajua. Na hizi dili zimekuwa dili za hela nyingi sana, umeona. Tunazungumzia milioni 80, milioni 100 huko, umeona. Si kitu kidogo. Lakini pia Barnaba ni msanii wangu wa pili ambaye pia amepata dili nyingi sana kwa huu mwaka wa 2018. Na pia tumerelease album ambayo inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi sokoni, na soon tutaanza kuuza CD kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya digital kwanza, then huu mwezi wa 12 kuingia mwakani tunaanza kuuza CD.
Okay, umemtaja Shilole. Shilole ameingiza dili kubwa lilikuwa bei gani na dili dogo lilikuwa bei gani, au kiwango cha chini cha madili ambayo ameingiza kimeanzia bei gani?
Mimi naweza nikasema niseme kiwango cha chini. Kiwango cha chini kilikuwa milioni 50. Yeah, hicho ndio kilikuwa kiwango cha chini.
Okay.
Na kiwango cha juu kabisa ilikuwa milioni 150.
Bwana, yote amepiga Shishi.
Yeah. Yeah, na hiyo ni hizo deal za miezi 3 kwenda 6.
Okay.
Yeah, kwa sababu tumechukua hizi deal fupi fupi tu kwanza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunajitahidi kwanza kuchukua, yani kutafuta deal ndefu ndefu. Yeah, na bado kuna makampuni mengi pia ambayo yametu approach kufanya kazi na Shilole, lakini bado tupo kwenye mazungumzo. Kwa hiyo hizo ni dili ambazo zitaanzia Disemba kuingia mwaka mpya.
Okay. Na kuna kitu chochote kingine cha kuja kushare mwaka huu labda cha Shilole baada ya kupiga hela nyingi, labda mnatamani mje nacho mkilete baada ya Shishi Food, Shishi nini?
Bado kwanza, lakini kwenye upande wa kutoa nyimbo tunatarajia kutoa nyimbo wiki kadhaa hapa. Lakini pia tunatarajia kuiboresha Shishi Food. Kwa hiyo Shishi Food itakuja kivingine mwakani, watu wakae mkao wa kula vyakula vizuri kwa Shishi.
Bana, umetisha sana. Mpango wa mwakani kusimamia wasanii wengine, kuna wengine washaleta au wengine washajitoa. Mkataba utaisha mwakani labda kwa wale ambao uko nao.
Bado kwa sasa hivi nataka nistopishe kupokea wasanii wapya kwa sababu nataka ni deal kwanza na wasanii ambao niko nao sasa hivi na nifike pale ambapo napatamani mimi kufika. Kwa sababu ukizidi kupokea watu na ukawa na watu wengi pia inakuwa ni vurugu kidogo. Kwa hiyo nataka nibaki na hawa wachache niliowataja and then tufanye vitu vikubwa.
Okay.
Yeah, na Shetta pia siku mbili hizi hizi kinanuka.
Sasa hivi Shetta anatoa wapi fedha bana? Tony ana show nyingi, eh?
Si unajua mzee biashara jamani. Unajua kwa sababu watu yani unajua watu wamezoelea kuona kwamba mtu anafanya mziki, anaingiza hela kwenye mziki, lakini kuna watu wana biashara zao pia ambazo sio lazima uzitaje au watu wazijue ili ufanye. Na sio biashara mbaya, ni biashara ambazo zina, yani ni legal, I mean, ni wanasemaje?
Nzuri, yani ziko kisheria.
Ni nzuri na zipo kisheria na mtu analipa kodi na analipa vitu vyake vyote, so hivyo yani.